Ninawaomba kitu kimoja, hebu twendeni tuionee wivu Busale yetu, twendeni tuijenge Busale yetu. Hatuna Busale nyingine, Busale yetu ni hii hapa, ardhi yetu ni hii hapa, ni lazima tuipiganie ili yeyote ambaye anaenda kinyume na sisi, ambaye hataki maendeleo ya Busale, ambaye hataki tupate maji, hataki tupate umeme, hataki tujenge shule, huyo awe ni adui yetu wa kudumu. Na haya tunataka yawe ni kwa ajili ya Kyela nzima. Bwana Busale, nilisema mimi nitakuwa mtumishi wenu, na nilisema mimi nikija hapa siji kama kiongozi, ninakuja kama mtoto wenu ambaye mna uwezo wa kumtuma muda wote mnapotaka. Tumekubaliana baraza la madiwani lote la Kyela tutafanya kazi na mbunge kwa pamoja. Ukimuona diwani ujue umemuona mbunge wa Kyela. Wana Busale, sitaki niwapotezee muda. Nimepita, nimeanzia Busoka, nimekuta watu wa Busoka wamejitoa, wanajenga jengo la zahanati pale, tumechangia na sisi, na mimi kama mwana Busale nimechangia mchango wangu wa shilingi 200,000 pale. Lakini tumepita Masoko, tumeona ndio msingi umekamilika, lakini tayari wamefyatua tofali. Na mimi pale nimesema ni lazima kama mwana Masoko, kama mwana Busale, sio kama mbunge. Ninaomba muwe mnaelewa haya maneno. Mimi nimejitambulisha kama mwana Busale, na vijiji vyote kuanzia Busoka mpaka huku Lema ni vya kwangu mimi, na michango mnayochanga mtakuwa nachangia kama mwananchi wa hapa. Kwa hiyo mnapohesabu watu wa Busale, msiache jina langu kuliweka kwamba na mimi ninachangia. Nimesema pale Masoko napo leo tutachangiwa shilingi 200,000 ili ziendeleze ujenzi ambao utaanza hivi karibuni. Na niliwaambia wana Masoko mje hapa ili nije niwaambie nini nitachangia. Kwa hiyo 200,000 nitachangia kama mwana Masoko. Lakini leo tumefika hapa kwa ajili ya shule hii. Naomba niwaambie, mmesoma risala yenu, mahitaji ni makubwa. Nataka niwaambie, mimi nilisema hatutakuwa na maneno mengi, maneno kidogo, kazi kubwa. Tumekuja hapa kufanya kazi. Nimeongea na diwani, nimeongea na mwenyekiti wa halmashauri. Tunataka shule hii sasa ianze. Tunataka shule hii mwezi wa 7 wa 8 wanapochukua wanafunzi wa kidato cha 6, basi na sisi Kyela tuhesabike. Tuna shule mpya ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6. Sasa ili kutoa mchango ni lazima tukakae chini, tuangalie mahitaji kwa pamoja, tujadili kwa pamoja, lakini tuangalie ni kitu gani kitatufanya tufike hapa. Na sisi tuna wadau wengi. Ofisi ya mbunge pia ni mdau wa maendeleo. Nataka niwaahidi, mimi kama mimi nitaenda kuchangia shule hii. Natakachoenda kuchangia ni kile ambacho kitapelekea kuhakikisha shule hii inaanza. Kwa hiyo leo siwezi nikasema nachangia kiasi gani. Nataka niende nikasome, nishauriane na viongozi tukiwa tumekaa chini, tuangalie mahitaji, tufike wakati tuache brabra, tuende kwenye utendaji. Sisi sasa hivi mambo ya siasa yaliisha tarehe 28, tunasema tunaishi kwa ajili ya maendeleo.